Kikao cha Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango. Azimio namba 1, Mkurugenzi mtendaji wilaya afanye ukaguzi katika vijiji ambavyo vimekusanya michango mbalimbali ya wananchi ya ujenzi wa miradi ya maendeleo kwa vibali walioomba, kujua kiasi cha fedha mbichi zilizotumika na kazi iliyofanyika kama inalingana na fedha zilizotumika. Azimio namba 2, Mkurugenzi mtendaji wilaya aendelee kufanya doria mara kwa mara kudhibiti uharibifu wa mazingira na kuhakikisha vyombo vyote vya moto vinavyosafirisha mkaa na wanyamapori vinakamatwa. Azimio namba 3, Mkurugenzi mtendaji wilaya afanye ukaguzi wa risiti za halmashauri za HW5 zilizotumika kukusanya mapato ya halmashauri ili kujua kiasi cha fedha zilizokusanywa kulingana na risiti hizo katika vyanzo vyote vya mapato. Namba 4, kikao kiliagiza timu ya mapato ya halmashauri kuwasilisha taarifa ya kazi waliofanya na kuendelea kuibua vyanzo vipya vya mapato na kitu walichokiona katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Namba 5, Mkurugenzi mtendaji wilaya afuatilie ushuru wa mifugo katika eneo la kivuko cha Losirwai kwenda Mgagao. Taarifa iwasilishwe kikao kijacho. Azimio namba 6, Mkurugenzi mtendaji wilaya afuatilie ushuru wa kodi ya huduma kwa malori yanayoomba mchanga Losinyai na maeneo mengine. Namba 7, Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango haikupokea taarifa ya ziada ya kutembelea shamba la Yese tarehe 16 mwezi wa 9 2022 kutokana na kuwa na mapungufu mengi na kuiagiza iwasilishe mchanganuo wa kiasi kilichokusanywa kutokana na mkaa katika shamba hilo kikao kijacho. Mkurugenzi namba 8, Mkurugenzi mtendaji wilaya aweke mikakati ya kudhibiti wanyamapori wakali waharibifu kama tembo. Namba 9, Mkurugenzi mtendaji wilaya awasilishe kikao kijacho taarifa ya mapato yatokanayo na utoaji wa vibali vya ujenzi katika mamlaka ya mji mdogo wa Orkesumet na Mererani na maeneo mengine. Namba 10, Mkurugenzi mtendaji wilaya ahakikishe kuwa hoja zote zilizoibuliwa na mkaguzi wa ndani CIG zinajibiwa ndani ya wiki moja na taarifa apewe Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri anapokuja ofisini. 11, Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango haikupokea taarifa ya kesi za halmashauri kutokana na mapungufu mengi, hasa kesi ya Sprite Traders ambayo hukumu yake ilitolewa muda mrefu, kuonyesha kuwa halmashauri ilishindwa kuonyesha kesi hizo na haikutolewa taarifa kwenye kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango. Namba 12, Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango haikupitisha maombi ya kubadilisha matumizi ya fedha shilingi milioni 42 iliyokusudiwa kumalizia nyumba ya walimu Simanjiro Sekondari shilingi milioni 10 na shilingi milioni 20 ya kumalizia bweni la wasichana Engeno Sekondari na shilingi milioni 12 ya miundombinu ya maji shule ya sekondari Nguremiti ambazo zilikuwa zinaelekezwa shule mpya ya sekondari ya Langai na kuagiza kuwa mkurugenzi mtendaji wilaya afanye ukaguzi maalum katika shule hiyo. Aidha, kamati ya fedha, uongozi na mipango ifanye ziara ya kutembelea miradi huo kujiridhisha na matumizi ya fedha zilizotolewa. 13, Mkurugenzi mtendaji wilaya ahakikishe anakamilisha na kuwasilisha utekelezaji wa maazimio yote yaliyotolewa na tume ya waheshimiwa madiwani kuchunguza migogoro ya ardhi kikao kijacho.
Maazimio namba 14, kamati baada ya kutembelea miradi wa jengo la sekondari ya Langai, kamati inaomba ukaguzi ufanyike juu ya kazi iliyofanyika kwenye eneo hilo kuhusiana na ujenzi unaoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijawasilisha naomba kuungwa mkono na mjumbe.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti,